Zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahriquni binnari ya ghayat almuna aina rajai fika wa aina mahabbati. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, afdalu yawmin tala'at fihi ash-shams yawmul jum'ah, yawmun khuliqa fihi Adam alayhi salam abul bashar wa udkhila al-jannata wa uhbita minha wala taqumu as-sa'a illa bi yawmil jum'ah. Anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku bora na siku nzito yenye kuchomozewa na jua ni siku ya Ijumaa. Ni siku ambayo aliumbwa baba yetu Adam alayhi salam, na ni siku ambayo aliingizwa kwenye bustani, ni siku ambayo aliingizwa peponi, na peponi ni peponi. Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa. Na sehemu nyingine akasema walaqad a'adtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Peponi ni sehemu yenye neema wallahi kuliko sehemu nyingine yoyote duniani. Namwomba Allah kwa utukufu wake sote tuliokaa hapa atuingize peponi bila ya hesabu. Wallahi tutaenjoy Waislamu tukienda paradise. Atachukuliwa yule mtu ambaye al-usru tatarakabu, maisha magumu sana, hajawahi kupata ladha wala raha yoyote ya maisha. Maisha yake madeni, kesi, tabu, unyonge mpaka akakaribia kukufuru. Ataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, Kisha Mwenyezi Mungu atamdumbukiza kidogo peponi, saatan, kidogo tu, alafu ataulizwa, laqad saala sailun, muulizaji wa huko ambia, hivi wewe maisha yako yote ushai kupata dhiki, ushai kulala njaa, ushai kudaiwa? Anaapa mbele ya Mwenyezi Mungu, wallahi wa billahi wa tallah, imetokea siku ya kwanza nazaliwa raha tu mpaka nafika hapa mbele yako ya Rabbi, raha tu, sijai kupata raha, sijai kupata shida, wala sizijui shida, wala sijui njaa inauma. Kudumbukizwa kidogo tu peponi kumemsahaulisha dhiki zote za dunia. Ndio maana Mwenyezi Mungu kila akisema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, lakini akisema wal akhiratu khairun wa abqa, mwisho akhira ndo bora na kutabakia milele. Fala takun abna'u dunya wa kun abna'u al-akhirah wa kun lahuma banun, msije mkaja kujinang'anya mkao watoto wa dunia, kuweni watoto wa akhira. Fa inna al-akhirata qad irtahala muqbilan, akhira inatuita, inataka kutupokea, inataka matendo mazuri. Lakini bilaksi, mtu mwingine aliopewa kila neema hana jekejeke wala kutamani, mfalme wa dunia, haijui njaa ikoje, mukayafati zimefungwa nyumbani kwake, ataletwa mbele ya Allah akiwa ni muovu, ash'atha aghbara, mchafu, amejaa mavumbi, atadumbukizwa saatan. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba. Allahu akbar. Labithina fiha ahqaba. Ahqaba ni muda mrefu, hukuba nyingi watu watakaa motoni. Moto ulivyo wa Mungu kama mashine. Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama. Hapo wama adraka mal hutama, tutamtupa kwenye moto utakaoponda ponda kama mashine. Mtu ataingizwa kwenye moto, akitoka ni unga. Moto mbaya sana. Walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannam wa bisal masir. Watu wote walomkufuru Mwenyezi Mungu wana adhabu ya moto wa Jahannam, dume wa mioto. Moto ulichochewa miaka 1000 ukawa mwekundu, miaka 1000 mengine ukachochewa ukawa mweusi ti. Mioto inaomba dua, Hawia unaomba dua, ya Rabbi, kwa hisani yako na kuomba usije ukanikutanisha na moto wa Jahannama, nimekwisha. Moto wa Hutama, moto wa Sakar, ambao mtu akiingia na kuwa kama mlevi. Ya Rabbi, usije ukaniingiza katika Jahannama, nitasema nini mimi? Lakini huko waquduha nnasu wal hijara, watu ndo wataingia pale. Walilladhina kafaru birabbihim adhabu jahannama bi'sal masir, maovu mabaya kwenda kule. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur, wakiingia kule watausikia kwa masikio yao unatokota ule moto. Takadu tamayyazu min alghaidh, unakaribia kupasuka pasuka kwa sababu ya hasira. Moto una hasira. Sasa mtu ataingizwa kwenye adhabu ile ya moto saatan, sekunde chache. Mtu ambaye hajawahi kupata njaa, dakika moja tu anatolewa, anaambia ushawahi kupata raha yote katika maisha? Asema wallah, hata maji sijai kunywa duniani.
Mateso, mateso na mimi, mimi na mateso. Ufalme wake kule Allah anasemaje? Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Mtu atajibahi kwa kitabu kwa kitabu, lakini yule ambaye atapewa kitabu kwa shimali, mkono wake wa kushoto, yaqulu ya laitani lam uta kitabia. Yani siku ile daftari lako likianza kuhesabiwa hesabiwa hivi, umekwisha, umekwama. Lam uta kitabia, nisingepewa, nisingekutana nacho. Walam adri ma hisabia, hata sikutaka kujua nini hesabu yangu. Lakini halaka anni sultania ma aghna anni maliya, ule ufalme wangu haujanifaa, mali yangu haijanisaidia, nimeteketea. Khudhuhu faghullu thumma aljahima sallu, mchukueni mtupeni motoni, mfungeni minyororo. Inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, makongwa minyororo imeandaliwa. Kwa hiyo moto ni mbaya. Lakini mzee wetu wa Adam siku ya Aljumaa alivyoumbwa tu, Mwenyezi Mungu akampeleka moja kwa moja peponi. Heshima kubwa sana. Na hapo peponi kuna mambo yake Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala. Nabii Yusuf ilimkuta ni handsome, mbingu ya tatu amepewa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Uzuri ulikuwa kitu kamili, nusu. Mzee Adamu alikuwa na uzuri wote, nusu yake tuligawana na nusu akapewa Nabii Yusuf peke yake. Sasa tukiingia peponi inshallah tutakuwa na uzuri kama Nabii Yusuf, na kila Ijumaa tutakuwa tuna renew, tunaongezewa uzuri. Angalia mambo ya peponi, hakuna mbaya peponi, hakuna njaa peponi, hakuna sehemu yenye neema kama peponi. Walakum ma tashtahi anfusukum, kila unachokitamani kipo. Hapa tunatamani vitu na hatupati. Sasa moja kwa moja alivyoumbwa Ijumaa tu mapema kaingizwa peponi. Harun min asalin musaffa, mto wa asali, hakuna nyuki wa kukuuma. Anharum min la, lakini hapa pia kuna maziwa si mtindi fresh. Anharum khamratin ladhatin lisharibin, kuna mvinyo, kuna pombe, na hii si Tusker wala si Lager wala si Pingili wala si Boha wala sio Santata wala si Konyagi mwitu. Ni pombe ambayo la yusaddauna anha wala yunzifun wa lahmi tayrin mimma tashtahun wa hurun ain. Ni pombe ambayo ukiinywa haiondoleshi akili wala haiumizi kichwa. Khitamuhu miskun wa fi dhalik falyatanafasil mutanafisun. Kafur, miski katika vinywaji imechanganywa namna kama hiyo. Mzee Adamu alipoingia pale peponi akaona akhdharin wa sundusin, na kila siku Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda Isra alipita pahala pale alipofika wingu wa saba, wajada riha tayyiba, akasikia harufu nzuri, perfume hajawahi kuisikia. Akaambia Jibril, ma hadhihi raiha ya Jibril, hii harufu ya kitu gani? Asema riha aljanna, hii ni harufu ya pepo. Allah, Mwenyezi Mungu atupeleke peponi inshallah. Lo, tuwe na ikhlasi tu katika amali zetu, simfanyie mtu ubaya mpaka ukamaliza ukasahau na kesho. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, yani ghadan, kila unalolifanya angalia Nafsi yako imeweka nini kesho? Sio ubaya ubaya tu, hapa dunia tunapita tu. Hapa duniani hakuna makazi. Basi Mtume aliposikia ile harufu ya pepo akasikia sauti inalalamika, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, eh, Mola wangu. Asema hiyo sauti ya nini? Ambia sikiliza vizuri pepo. Asema ya Rabbi, umeniahidi kwamba waja wema Waislamu wacha Mungu watakuja kuniingia. Basi ya Rabbi, vidani vyangu, lulu zangu, almasi zangu, neema zangu zimejaa, wanawake wamejaa ndani yake, vinywaji vimejaa, wako wapi waja wema waje kutumia ya Rabbi? Inaambiwa pepo, stand, ewe pepo tulia, nyamaza. Sayadkhul, ataingia katika pepo hii kullu mu'minin wa mu'mina wa kullu muslimin wa muslima, Allahumma ja'alna minhum. Watakuja kila muumini mume mke, kila muislamu mume mke, wote wataingia paradise. Sasa mzee Adam bila kheri, Mwenyezi Mungu akamsharifisha akatutangulia paradise, kaenda peponi. Alipofika pale peponi akawa ana enjoy mambo mengi sana, lakini akaonekana mutawahishan, akaonekana yuko na loneliness, yuko na upweke, hana furaha furaha. Basi peponi hakuna kulala eh? Lakini yeye alilala kwa hekima. Peponi ukilala utapitwa na mambo mengi, kwa sababu Mwenyezi Mungu tukienda peponi, Mungu atupeleke, atatangaza ya sakini aljinan inna lakum an tasihhu fala tamradu inna lakum an tashibbu fala tashikhu abadan inna lakum an tahyu fala tamutu abadan. Atatangaza hapa kuna afya, hakuna magonjwa. Hapa kuna ujana, hakuna uzee. Lakini inna lakum an tahyu fala tamutu abadan. Hapa peponi mtakuwa hai, hakuna kufa. Sasa ile kulala, unajua dua ya kulala, bismika Allahumma amut, kwa jina lako Mungu nakufa, wa ahya, alafu kazi yako kunipa uhai. Pale pale unaomba, ndio dua ya kulala. Ukiamka asubuhi, unajua dua yake, alhamdulillahi alladhi ahyani, alafu unasema ba'da ma amatani wa ilaihi nushur. Shukuru Mungu ambaye amenihuisha tena baada ya kufa. Kwa hiyo annaumu akhul maut, kulala ni ndugu yake kifo. Lakini annaumu mautul asghar, ile kulala ni kifo kidogo, na hizi zote ni dhikrayati tunakumbushwa. Lakini almautu naumul akbar, lakini kufa ni usingizi mkubwa, ukilala hurudi tena, ndo kwa heri, ndo mwisho wako tena. Kama mzee wetu Abubakar, Mwenyezi Mungu amnawirishie kaburi lake, kalala moja kwa moja. Nje ya msikiti huu kuna kaburi pale, mwenzi wetu yule kalala sijui miaka mingapi, kalala naumul akbar. Na wote sisi usingizi huu tutalala mabwana, huu usingizi huu tutalala. Sasa basi, peponi kwa sababu hiyo hakuna kulala, kwa sababu kulala nkufa, na kule Mwenyezi Mungu kishatangaza watu wa peponi hakuna kulala. Sasa mzee Adam ulimshika usingizi kidogo, kuna kitu ataka kupewa. Alivyoamka mbele yake raa zauja, alipofungua macho mbele yake akamwona mwenza, akaona kitu kizuri, akaona mtu ambaye kama Allah alivyosema, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mwogopeni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja. Huyo mzee Adam nafsi yake alivyolala Huko shotoni kwake akatoka imraa, akatoka mwanamke mbavu mbavu zake zile nyingi sana kuliko zake, akatokea kushoto, na ni mzuri lakini hana jinsia yake. Na yeye akashangaa kuumbwa kwake, lakini aliletewa kiumbe cha ajabu kana kwamba kukamilisha uzuri wa pepo. Anazo neema zote, kama ni maisha sema ana pesa ana nini, lakini kaja anayefanana naye ili awe anisa, kiliwazo. Akitoka kula akishiba, akitoka kupanda miti ya peponi amechoka, apate mtu wa kumliwaza, kumkandakanda kidogo. Angalia Mwenyezi Mungu ajibu, amkandekande, ambie pole, amsifusifu kidogo. Lakini pia awe jalisa, mtu wa kukaa naye. Kweli mambo mazuri, hata gari halina raha uendeshe peke yako, lakini pembeni akawa mwanamke. Hata pesa si umetafuta peke yako, basi azihesabu mke wako, kuna raha fulani. Na wallahi sikufichi, mtu amiliki kila kitu dunia na mulku wa Suleiman, lakini kama hajamiliki mwanamke anajihisi yuko empty. Na uwe maskini kupitiliza, ukimpata mwenzio mnaendana, basi walillahi alhamdu, unajiona una kila kitu. Jana mimi nilisafiri, nilifanya safari, nilienda nje ya mji. Sikiliza bwana, mimi nimeoa zamani kwa umri wangu miaka 16 iliyopita, mimi tayari nishaoa na alhamdulillah. So Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Allah ampendi mtu anayeonja onja kuoa kuacha. Kwa hiyo sijaacha. Tumesikia mashekhe, mashekhe mmesikia hii kuonja onja haimo. Wenyewe wanasema kuzini kisheria. Ukioa ndo yule yule, baki naye. Lakini unaoa, ushaoa wanawake 10, alafu wewe imamu wetu tunakutegemea, hizo habari yako. Mtume kamwacha nani? Sallallahu alaihi wasallam. Nabii Allah Suleiman kana lahu 1000 mraa, alikuwa na wanawake 1000 na hajaacha hata mmoja. Sasa nilipofika nje ya mji, iko nyumba kule, lakini nilipata kitanda. Kile kitanda nimekisifu kizuri muonekano wake. Basi vile kilivyokuwa kinaonekana pale pale kikanipa thamani ya mke. Nafsi yangu ikaniambia, da, awe amekaa sasa mtoto hapa kitandani. Si mtoto kwa maana ya mtoto, yani mwanamke. Umeelewa? Si tunajuana wote, enzi hizo unaanza maisha, una start. Ukishaanza kupata chumba, ukanunua kitanda, ukiweka lile shuka jeupe tu na mto, sasa hapa talala mtoto, mimi nitalala hivi. Hayo ndio maisha. Nabii Allah Adam anaamka, anaona imraa, mwanamke baidha mzuri. Na mwanzo akauliza, walima khuliqti, mbona umeumbwa? Ambia nikupe utulivu. Ah, ina maana mimi sina utulivu. Ambia huna utulivu. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sasa Mwenyezi Mungu akawasifu tena kwa sehemu nyingine, wa min ayatihi an khalaqa lakum, katika ishara alama ni kukuumbieni kutokamana na ninyi azwaja, wenzenu. Angalia maneno mazuri haya. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kupitia ishara zake Au sehemu ya alama zake ametuumbia wenzetu, na hao wenzetu ili tuenjoy wakatokamana na sisi. Lengo litaskunu ilaiha, tupate utulivu, au Kiswahili kifupi tupate raha. Kuna shekhe mmoja simtaji jina, tulikuwa Ilala Bungoni, akaambia musi bwana harusi, akaambia bwana, leo tumekupa mke, sasa sisi tunakupa uje utuambie kesho hujapata raha. Umefahamu vizuri? Siku ya harusi ni siku kubwa. Wanaoana bibi harusi na bwana harusi, ukijua ndoa ni jambo kubwa, wale watu ambao hawajasema hebu tuhakikishe kama tutaoana, hawajahakikisha, hawajuani, ule utamu wao, ile lailatu zafafa, ule usiku wa bibi harusi na bwana harusi umemithilishwa na utamu wa mtu mwema siku ya kwanza anaingia kaburini. Umeona mambo haya kwamba mja mwema akiingia pale kaburini kwake, wasaa madkhalahu, Mwenyezi Mungu akakunjua kaburi lake, ile ladha anaoipata raha yake haimithilishwi, inakuwa kama usiku wa mwanzo wa bibi harusi na bwana harusi. Utamkuta bibi harusi na bwana harusi wanaanza kusema ya lailu tul wa ya naumu zul wa ya fajr qif la tutla. Allailu tul, bibi harusi na bwana harusi wasema usiku refuka, usiwe usiku mfupi. Wa ya naumu zul, usingizi ondoka. Wa ya fajr qif, alfajiri usije ukaja mapema, ndo nimeoa leo, sio kidogo tu, ndo kushakucha. Huu usiku ni usiku ghali sana, ni usiku bora sana, na huu usiku kila mja mwema anaupitisha, na tendo la ndoa lina maajabu, lina ladha nyingi. Hebu you can imagine, angalia usiku wa furaha wa kwanza wa Mtume Muhammad na Saida Aisha radhiallahu ta'ala, ilikuwaje siku hiyo? Usiku wa kwanza na Sayyida Khadijatul Kubra, ilikuwaje siku hiyo? Usiku wa sahaba ridwana alaihim ajmain, ilikuwaje siku hiyo? Na usiku wa mimi na wewe na yule ambao tumeoa ndani ya taratibu, hatujuani, hatujuani. Wa min ayatihi an khalaqa lakum. Sasa hii mujue wanawake ni ishara za Allah, ni ayatu mar'iyatu, ni vitu vya kuona. Na wanawake wakiwa wazuri wamefiti sehemu zao, hawaitwi imraa, huitwa zaujatan mar'iya. Wanawake wakiwa hawajafiti viwango ndio huitwa imraa. Na ukisoma ndani ya Qur'an, wale wanawake wenye lengo la tulizo waliitwa zauja. Wa mwanzo huyo Saida Hawa umm al-bashar. Allah anasema vipi kuhusiana na Saida Hawa? Sayyidina Adam sema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Unaona, wa khalaqa minha zawjaha. Na hapa Mungu anasema min anfusikum azwaja. Lakini mwanamke akiwa na tabu huitwa imra. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, ya kwanza, lilladhina kafaru, ya pili, afu ambaye mraata Nuhin wa mraata Firaun wa mraata Firauni. Umeona sasa Mwenyezi Mungu kapiga mfano kwa wale walioamini, mraata Nuhin wa mraata Lut, kwa mke Nabii Allahi Lut na Nuh, hawakuitwa zaujata, hawakufiti eneo zao. Nabii Zakaria anaomba Mungu ali aya fayakunu li ghulamun wa mraa.
Nabii Zakaria asema na imraa wangu, hakusema wazaujati, kwa sababu anasema pia alikuwa na maneno ya ukakasi. Kuna wanawake ni wema, lakini ukakasi kidogo umo. Wallahi, kuna baadhi ya wanawake utafikiri wameundwa, zile khuluki zao zilivyokuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo wanawake tuwaheshimu, tuwapende, na tukiwaonesha mapenzi na hata nasi watatupenda. Ndoa ni jambo kubwa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ad-dunya kulluha mata'un, dunia ni sehemu ya kupata starehe. Asikudanganye mtu yule mtu anayesema hapa kuna starehe gani duniani. Starehe zipo nyingi. Ndio maana tukaambiwa tusiitangulize dunia, kwa sababu inaghuri, inadanganya. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, mnatanguliza maisha ya kidunia kwa sababu ndio mnayaona kwa macho. Kwa hiyo ad-dunya mata'un, dunia ni starehe. Wa khairu mata'i dunya, lakini bora ya starehe yake bomba kabisa, mar'atan saliha, ni mwanamke mwema, ni mwanamke mzuri, mwanamke mzuri. Na mwanamke mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja, idha nadhartaha, ni yule ambaye ukipiga jicho yako ukimtizama, wallahi unaburudika. Yani ukimtizama tu sema mashallah, sijakosea, ananitosha. Ni sunna kuoa wanawake wazuri wanaotuvutia. Japo mmoja mwenye hekima anasema haifai ukawa mwanamke mzuri sana kupitiliza, itakuwa ni mashaka, na haifai ukawa mwanamke mbaya sana kupitiliza, ni mashaka. Khairul umur awsatuha. Hawa ni watu wa fikra, asema mambo yagawe kati na kati, isiwe mke huyu masaa yote unalinda tu, sasa anakutea ghera. Lakini mimi nasema tuwe wazuri zaidi, kwa sababu manabii wote au Waislamu wote ndio walikuwa na wanawake wazuri. Saida Hawa Umm al-Bashar ni ajmalu mraa fil alam, anazidi wote na alikuwa ni mke wa Nabii Allah. Ummina Sara alaiha salam, Mama Sara mkewe Nabii Ibrahim alikuwa mzuri sana. Mtizame Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha, mpaka Mtume lile jina ile Aisha, Aisha, Aisha mmoja akiwa mmoja anaitwa hadhihi Aishatun, wakiwa wawili anasema hatani Aishatani, hadhihi Aishatu. Sasa lile jina Aisha, Aisha, Mtume alikuwa haiti hivyo kama Aisha, alikuwa akikata ya Aish, ya Aish, analikata anamuita kimadaha. Baadaye akampa jina jingine akamwita Humaira. Ya Humaira, unajua maana ya Humaira? Mrembo cheupe dawa. Sasa niulize, kama ni mvimba macho utamtungia hayo majina? Wewe ufikiri kuitwa sweet ni kitu chepesi? Sema mwenyewe. Haya basi, mbona mwanamke umjui akipita mtaani ile, oya mrembo, bibi, sweet, apite basi kizee ukiambie. Mbona husemi? Mmoja alikuwa akipita mwanamke mrembo mtaani, akaanza kumpa majina yote, sweet, honey, white, akaona haitikii, mbwa, nani mbwa? Nani mbwa? Akaambia pale pale, kanyanyua simu, mimi naongea na wewe, hebu acha mambo yako bwana. Yaani ni kuonesha kwamba alikuwa anaona kama hasikii, lakini switi yeye na mbio zake. Ni kawaida ya wanawake kuringa. Hani anakwenda tu, anakwenda tu, mbwa we, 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 nani mbwa? Ikawalika pale pale. Sasa huyu ni mwanamke wa mtaani tu. Sasa mke wako angalia unavyomjeruhi ukimwita majina mabaya, kenge, zoazoa, bijau, njoo huku. Lakini ukimwita sweet, my asal, mwambie mkeo maneno haya, ana amutu fiki, yani kwako nimekufa nimeoza.
Anafurahi, utamkuta yani mwanamke miongoni mwa mambo, unajua sisi tuna viungo hivi, mwanamke ana chake, mwanaume ana chake. Kiungo cha mwanaume ni basar, ni kutizama. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai, kwanza ile, walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walmusawwama. Tumeumbiwa kutizama, kupenda, lakini nidhamu vizuri. Alidhani nitamuoa binti yake, tena enzi hiyo nipo huko Kiwalani, basi hata sijagonga hodi, mi Msambaa. Basi yule mama kila nyumba akawa anatangaza, mtoto wa Kisambaa hanywe maji, kachanganikiwa. Yaani ustadhi, namwambia mwanangu usiwe na utaoa tu baba, utaoa tu. Hata sijai kuonana naye, tayari ashahisi nishampenda mtoto wake, nitakuwa nampa maneno mazuri. Kumbe hata ile nia sina, ni kuonesha tu ule mfano. Hata ukionesha upendo mpaka wakwe zako wanauhisi. Kwa hiyo ukienda ukweni usione aibu, mapenzi sumu yake aibu. Ukifika ukweni kule usione aibu, mwambie mke wako, wife, lete lete, njoo njoo njoo, kaa hapa basi na mimi wife, unataka nini? Sio mwenyewe anajipendekeza akuletea maji ya kunywa. Sasa kuna brothers pale unaona hawaletei, ile ni fahari yako. Acha acha bwana, unawatia wivu. Wacha waone wivu, wacha waone wivu, wacha waone wivu. Naam, service zinatakiwa. Mmoja kati ya jamaa zangu, naweza nikasema shemeji yangu, siku moja alinifanyia ghera, ambia wallahi shemeji, utakuwa na faidi sana. Nikamwambia na faidi nini dada? Ana mapenzi, kwani hasa unamfanya nini hasa? Nikamwambia na wewe kaka unauliza. Nikamwambia inna fi'la raddu fi'l, kila action kila action ina reaction kwa faster. Yani mtu yoyote ukimfanyia kitendo chema, wallahi anakulipa mara mbili. Yani mtu ukitaka umtawale akufanyie unalolitaka, kwanza tawala ule moyo wake. Sisi tatizo letu ndani ya ndoa tunataka kutawala viwiliwili. Utaviweza viwiliwili? Kila yule ambaye haheshimiwi na mkewe, wanapishana maneno, ameshindwa kutawala moyo wake. Jubilatil qulub tuhibbu man ahsana ilaiha. Mtume kashatufundisha kila kitu. Nyoyo zitampenda kila yule ambaye atazipelekea mazuri. Na leo nitakutajieni mazuri ya kuwapelekea wake zetu, na ukijua ni mazuri, sinayataja hapa kwenye media hizi, basi utasikia kwenye comment, shehe ushaoa. Wallahi, upande wa pili utasikia, mume wangu darueshi hana hata moja. Na yule ambaye hayafanyi, basi tukizungumza mambo kama haya ya kheri, utaona anaponda, kwa sababu sio sifa zake. Mimbari za Mtume zimegeuka za makungwi siku hizi, ndio nini wameongea. Haya mapenzi ni jambo kubwa haya. Mafi ruhbani fil Islam, katika Uislamu hatuna upasta wala upadri. Mtume asema nikahu min sunnati, miongoni mwa zile suna zangu kuoa. Faman raghiba, asokuwa na targhib na hamasa na upendo na jambo hili, falaisa minni, si miongoni mwasi. Kuoa jambo muhimu, lakini ndoa zenyewe ziwe na furaha, usishindwe familia. Kwa hiyo Mtume anasema nyoyo hizi zimeumbiwa kumpenda kila atakayezifanyia mazuri. Ukiweza kuulea moyo wa mtu ukaudokeza ukautia mazuri matirio makubwa, atakupenda kiasi ambacho atafanya tadhhiyat, atakuwa na sifa ya ithar, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hao sahaba, hii aya imeshuka kwao, kichwa cha mbuzi tu kilizunguka hivi, huyu huyu mpe huyu mpe huyu.
Kula wewe, atakula fulani. Kula wewe, atakula fulani. Kula wewe, atakula fulani, mpaka wanakufa na kiu. Sorry, sio hiyo, ilikuwa kwenye vita, sorry. Ikrima ibn Abi Jahali yuko pale, wamepigana vita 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 vita. Sasa ikawa kiu imewashika, idhi shamsu thalia, jua kali sana, na kile ni kiu cha kuwaondosha. Basi mmoja akakamata sikaa ya kikombe cha maji baridi, anaambia Ikrima kunywa. Ikrima ambia Abdullah bin Rawaha kunywa wewe. Kunywa kwanza wewe, kunywa wewe, kikombe kimoja, mpaka wote hawajanywa wakafa. Ikaya yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanaziviki nafsi yao japo wana haja nacho. Sasa ufikiri ilikuwa tu hivi kupendeleana? Mtume alipitisha mdhakara wa mahaba. Wakati si tunaenda khuruju, kipindi hicho maamiri wetu umara wa da'wa walikuwa wakitufundisha kuna mdhakara wa mahaba. Miongoni mwa nukta zake kupeana salamu, lakini kumtajia mtu mazuri yake akiwa hayupo. Yani kuna vitu Mtume amedili, anasema hamwingii peponi mpaka muwe na imani, lakini hamwezi kuwa na imani mpaka mpendane, hata tahabu. Na huko kupendana hakuja automatically. Afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, kuna baadhi ya vitu mkifanya hivi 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 yatakuja mahaba ndani yake. Sasa wanawake, kuna vitu mkivifanya vipo 20 na kutajieni kwa kirama. Vitu 20 mkivifanya hivi wake zenu watakupendeni na mtawatawala nyoyo zao. Mke wako atakuulizwa asubuhi za asubuhi, asema mme wangu, kila kitu mme wake atataja, na hawezi ukapingana naye, na talaka huwezi kuisikia hata kutwi, kwa sababu mwanamke ukimuonesha mapenzi atakupa kila kitu. Na ninasema hivi, jiulize hapo ulipo, ndoa yako unajivunia au unavumilia tu maisha yaende? Ikiwa unajivunia, sema alhamdulillah, tena mshukuru Mungu, na hiyo dawa unaoitumia tuletee na sisi tuambie. Miongoni mwa mambo wazee ya kuambiana, ukiona mkeo unamjulia, mpe sirizi mwenzio. Umu maskani ndio tunapeana vitu kama hivi. Na ukimwona mtu analalamika, da bwana, sisi hatuko sawa na wife, tumegombana sana jana, mweke chini, mnagombania nini? Si mlioana wenyewe, kumekuwaje? Ndani yake kuna nuksani, kuna mapungufu ya hivi na vile. Sasa miongoni mwa sehemu za kutawala moyo wa mwanamke, miongoni mwa sehemu za kutawala moyo wa mwanamke, jambo la mwanzo ni sifa inaitwa atifun, ni mtu kuwa romantiki kwa mkewe. Wanawake wanampenda mwanaume mpole, layinan min harir. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema mkono wake ulikuwa mlaini kuliko kitambaa cha hariri. Mtume sallallahu alaihi wasallama kana yamzah wa kana yakhdum li ahlihi, ndio romantiki wenyewe. Alikuwa Mtume anafanya utani, angalia, akifanya jokes zile, alafu akitumika na familia yake. Mke wake akifua, yeye anasuuza. Rasulullah siku hiyo yuko bafuni anafanya mzaha na Saida Aisha, wakimwagiana maji. Nani leo kaoga na mkewe? Upati siku ya harusi tena, ile siku ya harusi yenyewe unalazimishwa, mshike basi mkeo. Mshike, cheka basi, umeoa. Bwana, mambo ya kizungu haya sio mambo ya kizungu, mambo ya Kiislamu, mambo ya Kiislamu. Rasulullah amemshika Saida Safia, amemkumbatia, amemweka kwa pani hivi, wanatembea kichakani. Sahaba wawili wakasema, Mtume kashachukua kifaa, kwa sababu akiwa mkeo huwezi kumpenda namna ile. Mtume ambaye, njoeni we huyu mama yenu sawa, huyu mama yenu, msije mkapitiwa na fitna. Siku moja, wala sisemi kwa kujitapa, lakini nasema mfano. Siku moja mke wangu alisafiri mkoa wa Singida, basi nikaa naongea naye kwa simu, tukawa tunacheka sana, tunacheka kweli kweli. Rafiki yangu mmoja mtu wa fikra akaniambia, shekhe, huyo nani? Hebu niambie. Mama fulani.
Sio yeye. Kaambia, akanambia, kwani kumbe waloana bado wana mapenzi, wanaweza wakaongea wakacheka. Sasa nitacheka nani zaidi ya huyu? Anasema na mimi natamani iwe hivi. Kwa hiyo wanawake, jambo la mwanzo wanapenda mwanaume romantic, mwanaume mpole, mwanaume mcheshi, mwanaume mumbasitul wajhi mubtasimun. Nikwambie uchawi wa halali. Unajua uchawi wa halali? Mambo manne: tahadu. Ukirudi nyumbani chukua zawadi mpelekee. Alafu tahabu, kampende. Kumpenda unajua unafanya nini? Ukifika tu una smile. Maana tabassum aqallu dhihk, alafu ahsanha. Maana ya kutabasamu ni ule uchache wa kucheka, na hichi ndio kicheko kizuri. Yaani kutabasamu kunatia nuru uso kuliko hapana, sura yenye kunja namna hiyo. Lakini ukisema bwana, tabasamu la kibosi bosi lile, umeona hivyo tabasamu. Basi Mtume alikuwa akitabasamu, ya lahu min bayadhi lasna, meno meupe. Sasa wewe ukirudi utaona hata humo msikitini ukimtabasamia mtu, Sheikh, salamu alaikum, vipi? Unaona naye automatically anatabasamu, hata ajui anatabasamu. Si ndio hivyo jamani? Sasa ukirudi nyumbani sasa hivi, wife, salamu alaikum, vipi? Umekasirika mke wangu. Nikwambie kitu, lakini usiseme najitapa, maki yale ninayopitia ndo napata masomo. Basi nina mmoja kati ya ahli yangu akikasirika, kukasirika kumo kwa sababu ya nyongo. Nikimwona amekasirika jambo dogo, basi pale pale natafuta nitie gia namba ngapi hapa, maana gia ziko nyingi. Basi namwendea mpaka usoni mwake, naambia tuangaliane kama hutocheka, tuangalie. Basi unakuta anaangalia pembeni, namfuata vile nikamwambia ushaisha ugomvi, ugomvi ushaisha. Alafu wewe ushaisha ugomvi. Tabasamu ina siri kubwa. Romantiki yoyote anatabasamu. Sayyidina Ka'b bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu asema tulikhilifu vita vya Tabuk, Mtume akanambia, ya Ka'b bin Malik ta'al, njoo, ma khallafaka, kwa nini hujaja vitani? Asema nikamsalimia, nilivyomsalimia fatabassama tabassuma almudghab, akatabasamu, lakini tabasamu la mwenye hasira ya lakini amekasirika, lakini bado alitabasamu. Umeona tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja Arabi kwa Mtume akamwambia, ya Muhammad, la tahkum fina bil adl wala tutina bil jazl, ittaqillaha. Wewe unawezaje kumwambia Mtume maneno haya? Muogope Mungu. Mali za Waislamu unakula na familia yako, huna unachotupa. Mtume ambia taali ya Arabi. Anamtukana Mtume afu anacheka Mtume, taali ya Arabi, njoo. Anaenda nyumbani kule, anampa hiki, anampa hiki, ambia nishaku, ambia asante ya Muhammad wa jazakallahu khairal jaza wa jazan. Kumbe wewe ni mtu mzuri namna kama hii. Mtume anasema fi qulubi ashabi laqad dakhala fihi shay, masahaba zangu yale maneno uliyosema kuna kitu umeweka moyoni mwao, watakuumiza. Haya maneno ya kunishukuru, kutengeneza tabasamu iendelee, twende ukayaseme mbele yao, usinishukuru peke yangu. Mtume ameondoka, anatukanwa, anacheka, anarudi tena. Nikuambie sasa, yuko sahaba mmoja, alikuwa mtu mmoja anamtukana, thakilatka ummuk kadha wa kadha, anamtukana. Mtume kakaa pembeni anacheka. Mtume wa Allah. Yule bwana akamwambia nakusamehe, nakusamehe. Mpaka bwana nakutukana wewe, ambia hata na mimi nakusamehe wewe. Mwisho kabisa akakasirika, akataka kurudisha naye, mimi natukanwa. Mtume alivyoona amekasirika, Mtume akakasirika akaondoka. Vipi? Ambia umeniudhi. Ule wakati unatukanwa, matusi alikuwa anarudishiwa na malaika, na we mfano wake, na we mfano wake. Usikasirike, usiwe mumbasitu, usiwe mtu mwenye kukunja uso muda wote, tabasamu. Kwa hiyo jambo la mwanzo katika kukomba mke, moyo wa mkeo, nimesema mambo 20. La mwanzo uwe atifun, uwe romantiki. Jambo la pili, wanawake wanampenda mwanaume karimun. Allahu akbar, ajwad, anfiq tutwa, mtoaji, asiwe bakhili.
Mwanaume bakhili anavunja ndoa, lakini mwanaume mtoaji, service. Jamani, nitakuambieni kitu kimoja, hata sisi wanaume tunajuana, sio? Tunao matajiri hawa, kuna bakhili alafu kuna mtoaji. Angalia mtu akiwa mtoaji msikitini, yule upishani naye lazima akupe chochote bwana, ukimwomba atakupa. Tunampenda hatumpendi? Lakini tajiri mgumu atoi, basi tutamzushia mengi, zile mali zile Freemason yule, alafu yule mwanga yule mtu mbaya sana yule, automatically zinabebeka chuki. Sasa wanawake wengi anajisifu nimeolewa na tajiri, hasa we hizo pesa zake anakupa. Itakiwa mwanamke awe na 20,000, 30, 40. Mume wangu hana kitu lakini kanipa. Yaani ukirudi mzee wangu, nyima watu wote, lakini usimkosee mkeo. Shika hizi 20,000 usikose cha kushika. Wallahi anafunga kwenye matenge yake, anakushukuria ndani, kanipa mume wangu pesa hizi. Nikupeni mfano mmoja. Leo kama najizungumzia mimi, yuko mke alikuwa Kenya, kamtumia 10,000 ya Kenya, kuna kitu ilikuwa ataka kununua, basi nikamtumia. Kule wezi wanaitwa wakora, alivyoingia ndani ya gari wanaita matatu daladala, zikachukuliwa zile. Basi alilia sana, huzuni kubwa. Nikamwambia saa hiyo shilingi 200,000 ndio inakuuliza namna hii? Ambia imetoka kwa nani? Umeona maneno haya? Nani kanipa? Ishafungua moyo wake. Kwa hiyo wanawake wanampenda mtu karimun, karimun, sakhiyun, karibun min Allah wa karibun min rahmatillah wa karibun min aljanna. Mtu karimu yupo karibu na pepo. Hii sifa ya kuramaa ibebe. Sifa ya pili. Sifa ya tatu, nadhifun. Wanawake wanampenda mwanaume msafi, smart, ile appearance yako, yale meno yako. Unajua kuna watu wananunua mpaka dawa special za meno ili kuyasugua yawe meupe. Wewe umejaza binzari, meno njano, majani ya chai yamejaa mdomoni mwako. Hii ni hatari hii. Umegombana na pasi, shida isikupelekee hivi. Umaridadi unashinda, unaficha umaskini. Buni alislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa juu ya usafi. Fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljannata illa nadhifu. Hata peponi wasafi. Mke ukimweka kwenye kwapa asikie aturi tu. Kuna perfume mpaka 300,000 watu wanauza. Angalia watu wanavyothamini usafi. Imamu Abu Hanifata rahmatullahi alayhi, Imamu Abu Hanifata Nu'man alikuwa jina lake anaitwa Labasan. Labasan yani mtu alikuwa akilipuka pamba, hizo joho zake, hizo kanzu zake, na wanasema alikuwa na aturi hata mfalme wa nchi yake hana. Angalia mambo ya maimamu. Mwangalie Sayyidina Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala, mjukuu wa Mtume. Siku moja alivaa diri ya kivita, kapendeza. Kapendeza mjukuu wa Mtume, kapendeza kweli. Akakutana na Myahudi mmoja akachoka. Ile mzee wa Kiyahudi akamwambia, we mtoto, ama babu yako Muhammad muongo sijawahi ona. Akamwambia, kwa nini unasema? Ambia alishawahi kusema ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatu lilkafir, dunia ni jela ya muumini, ni pepo ya makafiri. Mi kafiri, angalia nilivyochoka, angalia miguu yangu, mandhara, nguo kongwe nimevaa. We mtoto unapendeza, hichi kiatu umenunua wapi? China au wapi hichi? Namna hii we upo jela. Mimi najiona mimi ndo niko jela. Kamwona amependeza. Sasa kuna watu wengine wanamaanisha hivyo hivyo Uislamu. Bwana, dunia ni jela kwa muumini. Na Mtume hajawa hivyo. Angalia Sayyidina Hasan bin Ali akamwambiaje? Hajasema uongo babu yangu. Kweli kasema ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela ya muumini. Unaona hivi nilivyopendeza, navutia, nimekula, nimeshiba, nyumba yangu nzuri, ukilinganisha na yale ambayo Mwenyezi Mungu kaniwekea mbele ya safari.
Kaniambia wal akhiratu khairun wa abqa, huko ni bora kuliko hapa, hili ni tone tu. Kwa hiyo mimi niko jela mzee wangu. Akaanza kujitizama, haya na mimi, akaambia ndio huko peponi hapa. Hayo ya kesho kutwa uloandaliwa utajua kilichomtoa kanga manyoya. Ambia da, kumbe hii ndio janna yenyewe hii. Da, ambia slimu slimu. Umeshafahamu vizuri? Hii wanampenda mwanaume nadhifu. Ukiwa unajua kujiweka, basi wanawake wanakupenda. Lakini sifa nambari 4, wanampenda mwanaume ambaye shakhsia yake anaamua mambo yake mwenyewe bila kuamuliwa. Sio ndoa yake inapelekeshwa, ni mwache nsimwache, nenda kamwambie mkeo hivi, kamwambie hivi. Mwanaume hatumwi, asema ongeeni yote, familia yangu niachieni mimi, mimi ndo nina kauli juu ya mke. Lakini sifa nyingine ambayo wanapenda, wanampenda mwanaume sabirun, mvumilivu, mwenye subira. Sio kidogo tu kidaiwa talaka tu basi tuachane, tuachane, tuachane. Mwanamke saa nyingine analeta vitimbi, hamaanishi anataka kweli talaka. Mara nyingine kwa sababu si mfasaha na kuonesha umeteleza wapi, wewe utakiwa umvumilie, basi mke wangu yatapita, sio niache tu baba fulani, we niache. Usimwache, usimwache kwa urahisi namna hii. Shuka chini, kaa vizuri, jirekebishe, nimekwama wapi? Wanampenda mtu mwenye subira. A'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni. Kumwambia tu fanya dhikri, Allahumma a'inni ala dhikrika shukrika wa husni. Kwanza alimwambia anta habbu ilayya min nafsi uhibbuka, nakupenda. Akashtuka, kumbe mtume ananipenda. Na watu wanatafuta na pata ushindi mkubwa. Ghazwat Muraisi, anakuja na panga lake na nas ilaika, we katika watu unampenda nani? Hebu sema. Kategesha, maana mtu akikuuliza kitu mwingine anakuuliza jibu kafanikisha siku ile. Akasema sisi wanaume sahaba zako. Akamwambia abuha, basi babake Aisha. Oh, haya basi bwana, hakuna shida. Umeshafahamu vizuri. Na kuna wengine walipokuwa wakiona mapenzi hawayapati ya mtume, wanahisi hawayapati. Bani radhiallahu ta'ala anhu kakaa sehemu kajificha kwenye vichochoro vya Maka, kaanza kuangua kilio. Mayubikika ya fata, ambia anta ahabbu ilayya min nafsi min mali min ahli wa min kulli shay. Wewe hujui tu kuliko hata ninavyojipenda kuliko mke kuliko nini, wewe hujui unautesa moyo wangu Muhammad. Ndio maana unalia, ambia bado nisikilize, sikupendi kidogo mimi. Wa idha dhakartu mauti wa mautaka, kubwa zaidi nikifikiria nitakavyokufa mimi, nafikiria utakavyokufa, sijui nani atatangulia. Sasa wewe ukishakufa, satanala al-aliya fil janna, si utaenda pepo ya Firdaus, tena a'la al-jinan. Una chumba kinaitwa Mahamuda, wab'athuhu maqama Mahamuda. Mahamuda ni chumba spesheli cha mtume huko peponi. Sasa tukiingia peponi nitakuwa sikuoni mimi, sina raha. Nikwambieni mabwana, mtume ni muhibbin, anapendeza sana. Hii habari ya Buraq, wasimuliaji wengine wanasema ya safari ya Isra wal Miraj alikuwepo Buraku karibia 1000 huko peponi. Basi kuna Buraku mmoja akawa hali amenuna, amekonda. Safari ya Isra imefika, akaenda kutafuta Buraku akuja kumchukua mtume. Sasa anakutana na Jibril, akuta Buraku mmoja mnyonge dhalili, akaambia wewe vipi, mbona huna raha? Ambia unaona hapa kwa mlango wa pepo pameandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasul, hii Muhammadur Rasulullah. Huyu kiumbe nilivyoona jina lake Basi nikampenda bila kumuona, sili sinywi, namuwaza yeye, mimi nampenda sijui. Ambia basi leo amealikwa, twende ukambebe. Ala, mimi basi akaonesha machejo mnyama yule kuja kumbeba Mtume. Mtume amekaa kisiki cha mtende kama hizi, anahutubu, anasimama. Baadaye ikaja utafiti ya masahihisho, mtu mmoja anasema mwanangu ni najar, fundi seremala, hichi kisiki tukiondoe, kalia mimbari ya sawa sawa. Ile kinang'olewa, kikalia kwa sauti, kikalia kwa sauti, kinamlilia Mtume. Mtume akaja kukibusu, akamwambia usilie, waihak, pole, utakuwa mtende wangu kesho peponi. Alhamdulillah, huu utakuwa mtende wa Mtume kiyama. Giza nalo nampenda Mtume. Tumefahamu Waislamu eh? Basi tupateni na adhana, muda umeenda. Adhana Sheikh. Jitahidi sana kuwahendo, kuwaenzi wapenzi wetu. Sahaba Thauban akatamani radhiallahu ta'ala anhu ashe na kushiriki pepo moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ikashuka pale aya, waman yutii llaha wa rasulahu, yoyote atakayemtii Mungu na Mtume, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin washuhadai was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Yuridu Allahu an yutammina qalba abdahu. Mwenyezi Mungu kaamua kuutuliza moyo wa sahaba kwa sababu ameona mapenzi yaliyotaallaq kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Rabi'atu bin Ka'ab alikuwa analala nje, hana nyumba. Rasul akamwambia ala tanam, haulali? Maana anaona mlangoni kamshikia Mtume hodhi ya maji, ambia chukua utawadhe alfajiri, maindaka baitan kaitawi ilai, huna pa kulala nini? Kamfanyia kama jokes, ambia sio utani, sina. Angalia Mtume kamuonyesha mapenzi, hata familia yake hajafanya hivyo. Ambia salma shita, sema utaka nini nikuombee kwa Allah. Ah, unaniambia hivyo ya Rasulullah? Basi atamanna murafaqata fil janna, kwa sababu mimi nakupenda, nataka niingie na wewe peponi, tumeshikamana mikono bega kwa bega. Angalia mapenzi haya. Kwa hiyo sasa mahaba yalivyo, hata sisi wenyewe wanaume tunayapenda mapenzi. Sisi tumesoma kwa mashekhe. Shekhe ukiona anakupenda basi kichwa kinafura kwamba mimi bwana shekhe, wallahi nikiwa sijafika darsa anavyoniulizia. Ndio maana hata katika taalimu ya tarbia ya watoto itakiwa uwalee watoto kwa uadilifu mkubwa. Ni makosa yale kusema nyie wote wanangu, lakini mwanangu hasa huyu. Watoto kuna kitu wanashika, na wazee wengi wanafeli. Wa mwanzo baba yetu mzee Yaqub alayhi salam, walisemaje watoto wa mzee Yaqub? Asema inna Yusuf ahabbu ila abina minna. Wazi wazi Yusuf anapendwa na baba kuliko sisi, wanano usba, na sisi ndio wakubwa, tuna nguvu, tunaweza tukamsaidia. Angalia sasa, inna abana la fi dhalali mubin, baba yetu kapotea. Si kwamba kapotea ile dhalal, huyu ni mtume wa Allah na hidayah, aye fi khata, yani mzee yupo katika makosa, anatuonesha wazi wazi mapenzi namna kama hii. Sasa sisi tutamtia adabu, sawa. Uqtulu Yusufa, angalia maneno hayo, watu wanagombania mapenzi. Uqtulu Yusufa, muweni Yusuf, au itrahuhu ardan, au kamtupeni mbali, yakhlu lakum wajhu abikum, atakuwa mbali na uso wa baba yenu, akiwa hamuoni ataanza kukupendeni nyinyi. Wanatafuta mapenzi tu. Ndio mmoja anaulizwa, watoto wako unawapendaje? Asema ghaibuhum hatta yarji, ndo adala ya malezi. Maridhuhum hatta yashfi wa saghiruhum hatta yukabbir. Ambia watoto wake unapendaje? Ambia ghaibuhum hatta yarji, Yule aliyokuwa mbali anasoma huko kwenye makoleji, mavyuo, nampenda sana mpaka atakaporudi kujoin na wenzie. Lakini pia wasaghirun hata yukabbir, na yule mchanga nampenda mpaka atakapokuwa mkubwa, ndo atakuwa sawa mapenzi na wenzie. Mapenzi yanagawika. Lakini wamaridhuhum hata yashfa, na yule mlemavu, jicho chongo, hatembei, taira taira, basi yule mimi ndo yuko rohoni mwangu. Na kuna baadhi ya wazee si tuna dhana mbaya sana, Waarabu Waarabu, Wahindi Wahindi, ana mtoto wake mmoja tahira hivi, asema yule washamtoa kikoa kutafuta mali. Unaona sasa washaharibu watoto. Na utakuta ukimsogelea yule mtoto wake tahira anakuwa mkali, mwache, ambia analindwa sanamu la kuleta pesa. Anampenda kwa sababu amepata mtihani. Kwa sababu amepata mtihani. Kwa hiyo na yule aliyokuwa na kasoro nampenda kuliko aliokuwa hawa waliokuwa sawa sawa. Sasa mapenzi hata Mwenyezi Mungu anayapigania mabwana. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Tena sehemu nyingine Mungu anasema kama watu wataacha dini wakatoka, fasayati llahu biqaumin, Mungu ataleta sampuli ya watu wengine, sio yusalluna yatasaddaquna bifudhuli amwalihim, watakuja kumpenda Mwenyezi Mungu, wayuhibbuna, naye basi awapende. Ishu ya kupendana tu, na kupendana kunaleta baraka. Hata hapa msikitini hapa, nyoyo zikiwa kitu kimoja, utaona zaka, sadaka, waja wema, msikiti utavuta. Umaskini na maudhi ya viendi. Kwa hiyo kupendana ni wajibu, na pia familia yako ukiipa mahaba, ukiipa mapenzi, yale mapenzi yataleta fadhila, utafanikiwa sana, utaenjoy. Na Mtume anasema nyumba iliyofanikiwa ni nyumba ambayo mtu kampata mke mwema, na mke mwema ukimtizama unaenjoy. Sifa ya mke mwema, akiwa mbali na wewe anakustiria mambo yako, hatoki bila ya amri yako, anachunga mali yako, anahifadhi siri zako, anachunga macho yako, anachunga pua yako, anafanya mambo mengi kwa ajili yako. Lakini na wewe onesha utu. Miongoni mwa utu unamueleza kila saa kumpenda, mdhakara mahaba. Lakini pia wanawake wanampenda mwanaume ambaye ni mtetezi kitandani. Wanawake hawa, kuna baadhi ya wanawake wapo wa sampuli mbili. Yuko mwanamke haya mambo ya mke na mume wala hayamshughulishi, yeye anataka stara tu. Lakini yuko mwanamke mpaka kaka wewe kakutaka, ni mambo hayo tu. Kwa hiyo pia ya mambo yakiwa na nuksani ni tatizo ndani ya ndoa. Pia tendo la ndoa linaleta rahma na linazalisha mapenzi baina ya watu wawili, hasa likifanyika kwa ufanisi. Ndio maana tukaonywa, tukaambiwa hivi, inna likulli shay'in muqaddimatun, preface, maandalizi katika tendo. Tumesema ukifika kwa mkeo tulia. Unajua tendo la ndoa pia lina ikhlas, na lile tendo la ndoa ndo kisima cha mahaba. Mtu ulikuwa unampenda juu juu, lakini baada ya kumjua, angalia mwanaume mmoja kaozeshwa mke, akamkuta mke ni bikira, kaanza kulia mwanaume, ambia unalia nini wewe? Siamini. Ambia uliniona mimi muasherati? Sikutegemea. Ile furaha aliyokuwa nayo, unakuta mtu anazidi kupenda, ile inajaza mapenzi ndani ya nafsi. Kwa hiyo ikhlasi pia tendo la ndoa huruhusiki kwenda una hasira zako za kudaiwa kodi, mtu kakuudhi, sasa ndio unaenda na zile hasira zako. Tulia na lifanye kwa uzuri vile vile. Pia wanawake hawampendi mwanaume anayeshindwa kitandani. Hili lisemwe wazi wazi. Amir al-Mu'minin Umar alisema mwanamume ambaye anashindwa kitandani apewe muda wa mwaka ajitibie. Kama hajapoa basi mwanamke aangalie mambo mengine. Yuko sahaba mmoja alioa, anapiga kelele, zawijuni ya Rasul, zawijuni, jamani nipeni mke. Alafu alipofika kachukua kishuka chake kajifunika kule na mwanamke kule, mwanamke mrembo, mtoto mdogo. Alienda kushtaki kwa Mtume, shtaka ila Rasulillah, ambia mbona haniendei, hamna kitu mle ya Rasulullah. Mtume akamwambia, bwana vipi mambo haya? Ambia mimi sina hayo mambo, siwezi bwana. Sasa mbona umeoa sunna? Ambia talliqaha, Hizo suna zingine hizo mpe talaka. Akaolewa sehemu nyingine. Anaweza Mtume vipi? Ambia wajadtu ma aujada nisa, na mimi nimepata haki yangu. Huyu wa sasa asiniache. Kwa hiyo unakuta anapata maana ya ndevu, maana ya kilemba chako, maana ya kuitwa baba, namna kama hii. Lakini jambo jingine, hawampendi mwanaume mdomo unayemshinda. Pia mdomo usikushinde, uwe na maneno mazuri, kauli nzuri kwake. Na la mwisho pia hawampendi mtu ambaye mfuko unamshinda, pia mfuko usikushinde. Na la mwisho kabisa tusiongeze, la mwisho kabisa pia wanampenda mwanaume mwenye tabia ya kumhug, mwenye kumpa kumbatizi. Mwanaume ambaye ana tabia ya kukumbatia watoto, ana tabia ya kukumbatia mkewe, huyu ni mwanaume wa pekee, tena atunzwe mwanamume huyu. Mwanaume kumbatizi lake lina vitamins nyingi. Akimkumbatia mtoto kuna vitu vinamjenga katika capacity ya kichwa chake. Ndio maana ulama wanasema baba kila siku amkumbatie mtoto mara mbili, asiache kumkumbatia au kumbeba akamweka kifuani, kifua chake kina tiba. Tena afanye hivyo mpaka miaka 12. Mtoto kuna vitu anavipata. Unakumbatia mashekhe wenzio, angalia tukiwa pale markazi, mtu ametoka khuruji fi sabilillah, mnasema siku hizi ya akhi mahaba yamepungua, mnaekana mnapigana makamama, mashallah, amwachiani, mara nyingine mpaka watu wanalia mashallah. Sasa kumbatizi la mke haliwi hivi, lina salamu nyingi nyingi. Kwa hiyo lazima umkumbatie. Hakuna tushakuwa watu wazima, kila ukigusa mke wangu kifua kifua kifua, wewe una nini wewe? Mkumbatie mke wako, na pale ambie angalia nini, umeninunulia saa. Atakuombea Mungu, mume wangu shukrani, Mungu akulipe. Inshallah haya yatoshe. Mwenyezi Mungu atubarikie ndoa zetu inshallah. Lakini tunaye Maalim Dimoso pamoja, umeme umetukimbia. Maalim Dimoso yupo, atatuhamasishia inshallah sadaka na tutafurahi, atatupa maneno tutafurahi, tutaondoka nayo inshallah baada ya sala. Baada ya kuyasema hayo, wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.